Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu ni kwamba hujambo na unaendelea vema kabisa sehemu na eneo lolote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia kujuzana matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwanzo hapo nilikujulisha namna ambavyo mvutano umekuwa mkubwa sana kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku. Watoleana maneno mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kudhalilishana, japo pia wanawekana wazi na kuelezeana ukweli. Sasa rasmi Hatua TV tumeshafahamu chanzo cha ugomvi wao, chanzo cha kupishana kwao. Tumezoea mara nyingi ni watu ambao wamekuwa wakirushiana maneno ya hapa na pale, wakibishana kwa hiki na kile, lakini leo tumeshajua chanzo cha kwa nini watu hawa wameingia kwenye vita hiyo kali kabisa ya maneno ambayo kiuhalisia si rafiki, kwa sababu watu wengi tulishazoea kuwaona hawa wakiwa pamoja. Watu wengi walishazoea kushuhudia Mwijaku na bwana Baba Levo wakiwa pamoja maeneo mengi na wakifanya shughuli zao. Sasa hili lililoibuka siku hii ya leo likianzishwa na Baba Levo limekuja kuzua gumzo kubwa sana. Wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje tena hawa ndugu wawili ambao wamekuwa wakishirikiana katika mambo kadha wa kadha, imekuwaje leo hii wanadhalilishana kwa kutupiana maneno kama haya, kwa kuambiana mambo kama haya ambayo kwa namna moja ama nyingine si mazuri sana kwa upande wao na familia zao. Na ukizingatia hawa wote ni watu wazima, wana familia, wanawake, wana watoto, na huenda kizazi chao ikaja kuona haya yanayoendelea. Sasa umeshajiuliza ni kwa nini katika kipindi cha hivi karibuni watu hawa wamekuwa hawaivi sana wakiwa pamoja. Sasa ukweli ni kwamba chanzo cha ugomvi wao ni kitu kidogo sana, kitu kidogo sana ambacho nadhani hata ukijua asilimia kubwa hawajaamini kama hii ndio imekuwa chanzo cha watu hawa kupishana. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenda sambamba mwanzo mpaka mwisho kwa hii video. Unakumbuka kipindi ambacho Baba Levo na Mwijaku wapo nchini Dubai, lakini pia wakaenda mpaka Uturuki ambako walienda mahususi kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania machimbo ambako mizigo mbalimbali, bidhaa tofauti tofauti za wafanyabiashara huwa zinachukuliwa wakiwa chini ya kampuni ya Silent Ocean ambao wanafanya nao kazi, kwa sababu wao ndio wanaoagiza bidhaa hizo kutoka maeneo tofauti tofauti. Naamini ni wengi sana ambao walishuhudia kile kilichokuwa kikifanyika huko. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda, walikutana na Fred Vunjabei ambaye ilisemekana amempa pesa Mwijaku amfikishie Baba Levo, na Baba Levo hakuifikisha kwa Mwijaku kama ilivyokuwa. Mwijaku hakufikisha kwa Baba Levo kama ilivyotakikana. Sasa si hilo tu, jambo lingine ni kuhusu bwana Diamond Platnumz. Asilimia kubwa ama watu wengi zaidi wanafahamu kwamba Diamond Platnumz yupo karibu zaidi na Baba Levo kuliko hata Mwijaku, huku ikisemekana kwamba kitendo hicho kinamkera Baba Levo kwa sababu Mwijaku aonekana ni mnafiki kwa Diamond Platnumz. Unaweza ukaamini kwamba chanzo cha ugomvi na kurushiana maneno kote kule ni kwa sababu ya mwanaume mwenzao ambaye ni Diamond Platnumz. Sijui kwa nini, lakini wanasema mwenye pesa ana nguvu, anaweza kafanya jambo lolote lile, na huenda ndicho ambacho tunaenda kukishuhudia kwa sasa. Kinachomuumiza Baba Levo ni kwamba inakuwaje Mwijaku analipwa pesa mshahara na Diamond Platnumz, lakini anamsema vibaya, wakati Mwijaku ye mwenyewe anasema inakuwaje Baba Levo ambaye anajua ni ndugu yake wa karibu na ni mtu ambaye anashirikiana naye katika mambo mengi sana, inakuwaje anamzunguka na kumblackmail huku akimsemea vibaya nyuma ya mgongo wake. Kila mmoja amenadi maendeleo yake, nyumba zao, lakini mmoja inasemekana anajenga kwa nguvu ama mgongo wa mwanamke, huku mwingine ikisemekana amejenga katika plot ambayo ni ya wazi, ni mahali ya serikali, sehemu ambayo serikali inakataza kujenga. Pesa ni mwanaharamu, ni msemo ambao mara nyingi tumekuwa tukiishi nao, lakini huenda ni wachache sana huwa wanauzingatia. Huwezi amini, hakuna jambo wala suala lolote ambalo linakuja kuleta ugomvi mzito kiasi hiki kati ya ndugu hawa wawili, rafiki hawa wawili, watu wanaotoka sehemu moja, waliozaliwa katika mkoa mmoja na wamekuja kutafuta hapa jijini Dar es Salaam.
Ishu kubwa inaonekana kati ya hawa watu ni matamanio ya pesa. Kila mmoja anatamani kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Mwijaku anaonekana anampondea, ila ni sehemu kubwa sana ya promotion ambayo anaifanya. Yawezekana ukawa unajiuliza kwa nini kila mara anamzungumzia Mwambino, Mwambino, Mwambino. Trust me, ni sehemu ya promo na ndio maana Diamond Platnumz hajawahi kumwacha. Sasa Baba Levo ametishia kwamba ameshazungumza na Diamond Platnumz, amesema mkataba wake Wasafi Bet mwisho mwezi wa 6 hatopata mkataba tena wa Wasafi Bet na atakoma, akamalizia na mbwa wewe. Kitu ambacho bwana Baba Levo amekisisitiza ni kwamba Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye ni mchonganishi, lakini pia ni mnafiki mkubwa, akiamini kwamba ni adui wa Diamond Platnumz, inabidi apunguze, I mean apunguzwe ili wabaki wachache zaidi. Lakini pia anasema kina Mwijaku wanapiga pesa kupitia mgongo wa Diamond Platnumz, hawaonyeshi thamani ya Diamond Platnumz na wala hawampi nguvu Diamond Platnumz ambayo anastahili kuipata. Hivyo inabidi awapunguze kwa sababu atazidi kumnyonya na kumuumiza kila siku, kitu ambacho Mwijaku amekipinga kikatili sana kwamba yeye hakuna siku ambayo amewahi kuwa karibu na Mwambino. Atamwambiaje kwamba mpunguze? Mwambino wanamsymbolize Diamond Platnumz ambaye wote kwa sasa ni bosi wao. Can you imagine fighting kubwa namna hii? Chanzo kikubwa ni Diamond Platnumz ambaye ni mwanaume mwenzao. Swali la kujiuliza ni je, inakuwaje unakuwa na nguvu ya kupambana, kurushiana maneno na kukejeliana, chanzo kikubwa kikiwa ni mwanaume mwenzio? Ni maswali ambayo kila mmoja akijiuliza anaweza akashangazwa na hiki ambacho kinaendelea. Lakini je, tuseme huu ndo unaweza ukawa mwisho wa Mwijaku na Baba Levo kuwaona pamoja? Swali linakuja, ama jibu linakuja ni tuwape muda, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakirushiana maneno hata mazito, wakati mwingine hata kudhalilishiana familia zao, wakishauriana ama wakitukanana vile vile, lakini mwisho wa siku tunawaona wako pamoja. Mi binafsi nasimama na msimamo wangu ule ule kwamba vita ya Mwijaku na Baba Levo si ya kuingilia, kwa sababu mwisho wa siku anayekuja kuumbuka ni wewe ambaye unaingilia, maana wao itafikia mahala wako pamoja tena, wameongozana pamoja tena na kuwa karibu zaidi huenda kuliko hata awali. Ndugu mpenzi mtazamaji, maoni yako ni muhimu zaidi katika hili. Lakini je, anawapa nini Diamond Platnumz ambacho kinawafanya wanagombana, wanabishana na kurushiana maneno kiasi hiki? Majibu yanakuwa ni pesa ambayo wote wamekuwa wakiipata. Kwa Baba Levo amekuwa creative sana kukutana na Diamond Platnumz, na ndio maana anasema yeyote atakayemgusa atapambana na yeye, kwa maana ya kwamba yuko tayari kupigana, kugombana, kukosana na kuleteana changamoto zozote za mizozo na mtu awaye yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine atamgusa Diamond Platnumz. Huku upande wa Mwijaku yeye akitafuta kila kona, akigusa kwa Ali Salehe Kiba, King Kiba, kwa Konde Boy Jeshi, Harmonize, lakini pia kwa Diamond Platnumz ambaye anafanya naye kazi kupitia Wasafi Bet. Mimi najitoa katika hii vita, ndugu mpenzi mtazamaji, naomba nijue ujumbe wako hapo chini, tuachie comment yako. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na kutana on notification, follow Instagram kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.